Leo governor na deputy governor wameshinda Citizen wakinikosoa ati nimepinga miradi Kenya hii, na mimi nitawaambia sijapinga mradi ambao unatii sheria. Mambo ya kusema tutaletea maendeleo hii kinyume cha sheria sitakubali. Kama hii ya Moni Market, udongo wa serikali, kwa nini mnataka kuinunua? Udongo tayari ni ya serikali, mnataka kuinunua kwa nini? Nyinyi Bwana Otuoma na bwana watu wako wajitayarishe. Koti imewapata na hatia hivi juzi. Tarehe 2 mwezi wa 3 mnatakana kotini mueleze ni kwa nini msiende jela. Mwache kunijibu kunitusi hapa. Na mimi nitasimama imara, and I'm strongest when I fight alone because I have nobody to depend on. So hii imeitwa naropoka hapa, wajue jambo moja. Kama wewe ni Burukenge, tafuta msafara wa Burukenge. Kama wewe ni mamba, tafuta msafara wa mamba. Burukenge kujikuta kwenye msafara ya mamba utaumia. Ukitii katiba nitakuunga mkono. Ukihujumu katiba nitakusumbua na tutasumbuana. Bwana Otuoma vile vile namwambia vile kwenda kuropoka kuropoka tumezuia maendeleo. Wewe tuambie ni kitu gani kimoja umefanya hapa Busia tangu uingie kwa governor? Not a single project. And I commissioned an audit, a forensic audit ya budget ya 2022-2023. Out of a budget of 8.6 billion shillings, 5.2 was stolen. Sasa huna pesa ya kufanya miradi kwa sababu mnaiba. Wewe Otuoma wacha wizi na watu wako, msiniseme mimi nimezuia miradi hapa. Sijazuia miradi Busia. Nataka mfanye kitu kulingana na sheria.